Kuna msemo wa Kiswahili unasema hakuna jipya chini ya jua. Na kupitia mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya, ni kweli tunafanya vitu ambavyo tumejifunza kutoka kwa wengine na tumekuwa tukivifanya kitofauti, kujaribu kujitofautisha na wale ambao walitutangulia. Leo niko na DJ MQ, mmoja kati ya ma DJ wanaokuja ambao wanataka kuangaliwa kwa kuzingatiwa sana. Mwenyewe atatuambia ni kwa nini anajipackage kama DJ wa kumzingatia sana kwa kizazi hiki. MQ, inakuwaje mzee?
Yo bana, nakuaje mzee?
Poa sana. Karibu sana SnS.
Shwari. Bana, niko poa sana. Asante sana.
Sambamba na MQ tuko na K-Dad.
Kaden. Kaden.
K-Dad.
Kaden.
Kaden.
Yeah.
Kaden ni nani?
Kaden ni msanii, ni mwimbaji, melody composer, writer ambaye tumeshirikiana kufanya kazi na DJ MQ.
Karibu sana SnS Kaden.
Asante.
Tukianza na MQ. MQ, unaweza ukatuambia kama ambavyo ulijitambulisha kwangu kabla ya mahojiano kwanza. Ulisema wewe ni mmoja kati ya wale DJs ambao tunatakiwa kuangalia kwa kuwazingatia sana. Kipi ambacho kinakutofautisha wewe na DJs wa kizazi hiki?
Kwanza asante sana kwa hilo swali. Kama ulivyosema, mimi unajua ni DJ ambayo natakiwa kuangalia. Sio kuangaliwa tu, kuangaliwa kwa makini. Maana unajua kuna kuangalia mtu alafu kuna kumwangalia mtu kwa makini sana. So mi kitu ambacho natofautiana na DJ wenzangu wote ni kazi ambazo nazifanya na project zangu zote ambazo nazifikisha kwa jamii. Tukianzia na mix zangu ambazo nafanya kwenye clubs, nikianzia na hizo, tukifuata na project zangu zote ambazo nazifanya, na hakikisha project zangu zote zinakuwa zinaenda pia international. Yani sio sifanye tu Tanzania, no, nafanya international pia, nafanya Tanzania, nafanya pia na international. Hicho ndio kitu ambacho pia kinanitofautisha na ma DJ wengine wote, kuona vile jinsi kazi zangu jinsi ninavyozifanya au ninavyozipeleka kwa jamii. Yeah.
Nini ambacho kinafanya mtu akisikia kazi yako anasema huyu ni MQ?
Kwa kweli mimi ni mziki wangu mzuri.
Ni muziki wa aina gani ambao unafanya?
Mimi napiga mziki wa design yote kwa sababu DJ yote hatakiwi kuchagua aina ya mziki wa kupiga. DJ yote anatakiwa apige mziki wa aina yoyote, lakini kwa sasa hivi kwa sababu mara nyingi sana kwenye club watu tunapiga mziki tofauti, lakini sasa hivi napiga sana mapiano, napiga sana old disco, napiga sana rumba. Yaani kivyo vyote utakapokuja mimi ndo nitakupokea. Yeah.
Kama DJ wa kizazi kipya, inspiration yako ni nini? Nini kinakufanya unakuwa inspired kufanya muziki bora zaidi ya DJs wengine ambao tunawafahamu?
Unajua mziki ni hisia, niseme kitu kimoja. Unajua mziki ni hisia. Unajua mziki ni hisia, lakini mziki pia ni vibes. Kitu ambacho kinanifanya niwe inspired sana kufanya hii kitu ili kubadilisha. Nataka kubadilisha kwa sababu mara nyingi sana nakuwaga natokea DJs wengi tumeshazoea huaga wanafanya tu mziki, wanapiga tu mziki, wanachukua mashine, wana set, wapo club, wapo kwenye project zao, wanafanya tu mziki ule wananilio, lakini mimi pia nimekuja kubadilisha hiyo kitu. Nafanya sasa hivi nataka kufanya mziki wa live. Yaani unapata ladha ya DJ MQ unaipata, alafu unapata pia na ladha kama ya kwaya hivi ya kanisani, watu wakiwa wanaimba live. Yaani kitu kama kwaya fulani hivi kama alivyozungumza huyu mwimbaji wangu hapa yuko hapa. Kwa hiyo inakuwa ina mix, napata hizo sauti kutoka kwa DJ, alafu napata pia na sauti ambayo ina vibe kutoka kwa waimbaji, vibe kabisa. Mfano mmoja, zamani, sasa hivi watu wengi sana wanakosa ile ladha ya muziki. Umeona, watu wengi wanakosa ladha ya muziki, au wakitoka kwenda clubs na nini wanakuwa wanapata vibe hiyo hiyo moja. Lakini mimi nawaletea vibe tofauti, yani nawaletea package kwamba ukitaka DJ MQ utapata huo muziki wa kawaida, vibe lake yeye kama yeye kwanza. Alafu cha pili utapata hiyo full package ya waimbaji. Sio, umenielewa?
So unajiwasilisha kama DJ ambaye anafanya kazi kama msanii.
Yeah, mimi najiwasilisha kama DJ ambaye anafanya kazi kama msanii, na sio kama msanii tu. Hivi yani muda sio mrefu hivi nitavoenda mbele na hivi nitaimba pia na mimi kama Mwenyezi Mungu akijalia.
Kabla ya hiki kitu ambacho unaenda kurelease, ushafanya projects nyingine?
Nimeshafanya project nyingi sana kabla ya hii ambayo naenda kurelease sasa hivi. Nyuma nilifanya project ambazo kama hizo ambazo nimezungumza nyuma kwamba DJs tu wa kawaida. Na set mashine, nafanya kazi zangu na nini, lakini nikaona hii mbona kama kila DJ anafanya, hata wewe nikikupa Unaweza ukaifanya hiyo. Nikaona ngoja nibadilishe ili nije na kitu kipya kama hichi.
So unapoenda umenisikilizisha wimbo na ni mixing ya dakika 11 ambayo ina nyimbo tofauti, na nimesikia nyimbo za watu, na wewe unakwenda kufanya official release. Unapoenda kurelease hizi nyimbo unakuwa umewasiliana na hao jamaa kabla ya kuachia hizi nyimbo ambazo zina maudhui yanafanana na nyimbo zao?
Kiukweli mara chache, lakini kwa upande wa DJ sasa hivi tuna hichi kitu kinaitwa copyright.
Yes.
Umeona, kwa hawa wasanii ambao wenye nyimbo zao. Lakini sisi kama DJs kazi yetu sisi kupromote mziki. Unajua kazi yetu kupromote mziki, si kwa ajili mziki sisi utulipe walioimba watu wengine. No. Sisi tunafanya ule mziki ambao wameimba watu wengine uwe bora zaidi na kupenya zaidi sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa hivi kwa upande wa DJs hamna ile kwamba unaweza kuchukua mziki wa mtu ukautumia. Hiyo inaeleweka kwa sasa hivi. Kila mtu ana hati miliki ya mziki wake. So sisi tunachokifanya ni kupromote mziki bila sisi wenyewe ule mziki wa mtu kutulipa. Kwamba tunabakia pale pale kwamba yeye utamfaidisha yeye, lakini sisi tunachokifanya ni kupromote ule mziki. Kwa hiyo hamna, haturuhusiwi kufanya na hiyo kukwepa copyright, haturuhusiwi.
Sasa nikiangalia kama ile project yako ambayo umenionyesha, nimeona umefanya uwekezaji mkubwa kuanzia sound, video, timu ya watu ambao uko nayo. Kama unafanya kwa ajili ya kupromote muziki na haunufaiki na kitu, wewe hii production, gharama za uzalishaji zinarudi vipi kwako?
Kwanza nianze na kitu kwanza, nianze kwanza kitu nakupenda, mapenzi ya mtu. Unajua mimi napenda mziki sana. Kwa hiyo mimi niko tayari kuwekeza kiasi chochote kile kwenye swala linapokuja swala la mziki. Yaani mimi mziki nawekeza. Haijalishi kwamba utanilipa sasa hivi au utanilipa baadaye. Kwa sababu hata nyuma mziki Bongo Flava ulivyoanza, mziki ulivyoanza, watu walikuwa haijawa biashara kama sasa hivi. Umeelewa? Haijawa biashara, lakini kwa mapenzi yangu mimi naweza nikawekeza sehemu yoyote ile ambapo pana mziki mzuri bila hata kuangalia faida yoyote, kwa sababu huwa faida huwaga haijagi papo papo. No. Faida huwaga inakujaga taratibu taratibu mpaka tunavokuza YouTube, watu ina maana mimi wataniangalia kwa channel yangu ya YouTube, hata kama sipati faida, watu wata sub kwenye channel yangu ya YouTube, wataangalia, watapata burudani. Kwa sababu gani? Nikwambie kitu, watu wengi sana wanapenda kuweka mixtape sasa hivi majumbani kwao, lakini sio nyimbo moja moja. Mtu atakuta anafua, au mtu atakuta labda na vibe na washikaji amechill na nini, bana tumweke DJ nani tuone makali yake na nini. Kwa ile inaniongezea mimi pia kupata shows tofauti tofauti. Mtu wa Morogoro, si mtu wa wapi, akiangalia mixtape zangu ambazo au kazi zangu ambazo ziko pale YouTube hata bila kulipwa, ile inakuwa napata, inaniongezea mimi thamani ya kupata shows tofauti tofauti. Kwa sababu nakuwa live na inaonyesha kipaji changu pale, hata kama mtu ambaye hanijui kwamba okay DJ MQ labda anapiga sehemu fulani, hawezi kunifuata, lakini anaweza akaniona kupitia YouTube, napiga labda nyimbo ya Marioo, napiga nyimbo ya sijui ya Diamond na nini, kuipromote. Kwa hiyo anavyoangalia ananiongezea mimi thamani na anamuongezea pia kibunda aka kitita msanii.
Unapokuwa una promote muziki wa msanii, focus yako hapo, mteja wako anakuwa ni nani? Shabiki anayesikiliza muziki au ni yule mwimbaji ambaye unapiga muziki wake?
Mteja wangu hapa mimi ni shabiki. Mteja wangu.
Mashabiki wanakulipaje?
Mashabiki wananilipa kwenye shows ambazo napata.
Unatengeneza kibunda. That's why unaweza ukafanya production kubwa na usitegemee kama hii project inaweza kukulipa, kwa sababu unalizika na pesa unazopata kwenye shows.
Unajua kuna msemo mmoja unasema ukitaka kufanya kitu, fanya kitu kwa moyo mmoja. Yaani usifanye kitu ukawa kama unakwama kwama. Unajua kitu ambacho unakipenda, kifanye kwa moyo mmoja. Usiangalie kwamba mimi sijui napata hasara, sijui nafenyeje. No, no, no. Sisi ma DJ huwa tunafanya shows kwenye clubs tofauti na event tofauti. Umeelewa? Na tofauti na msanii. Msanii anaweza kukaa mwezi mzima. Umeona? Hajapata show. Lakini mimi DJ naweza nikakaa wiki nzima nina show. Jumatano nina show, Alhamisi, Jumanne nina show, Jumamosi, Jumapili. Yaani nina show. Kwa hiyo ile inanisaidia mimi kutengeneza pesa kwa namna hiyo ya kuonesha.
Unatengenezaje network yako ya kuwa na uhakika wa kufanya kazi wiki nzima?
Clubs ni sehemu ambayo watu wengi sana wanatembelea. Tukiacha tu na clubs, Lakini pia kwenye mitandao kama hiyo ambayo umeisema kwamba hivi kwa nini umewekeza sana alafu haupati faida. Kwa hiyo mtu akiangalia kazi zangu za YouTube, kama ana baa yake au ana klabu yake, ana lounge yake, ataona bwana DJ MQ mbona kama amefanya kitu tofauti, nakipenda sana hichi kitu. Kwa anaingia kwenye page yangu au ananicheck kwenye email, ananipigia simu, ananiambia bwana MQ nimependa hichi kitu ambacho umekifanya, naomba tuje ku vibe nacho hicho kitu. Kwa hiyo hicho ndo
Kwenye ushirikiano wako na Kaden, Kaden anasimama kama nani kwenye kazi zako?
bwana huyu mzee huyu ni mwimbaji kama alivyosema mwenyewe.
Yes, natamani kujua uimbaji wake, anaimba nini wakati wewe unapokuwa unafanya DJing, yeye anakusupport vipi? Ndio kitu ambacho nataka kujua.
Kwa sababu yupo, hebu twende tuone.
Okay, nitaelezea.
Okay, karibu.
Okay, kwanza kabisa kitu ambacho kimenivutia hata kufanya kazi na MQ, kwa sababu nadhani yeye ndo DJ wa kwanza kufanya hichi kitu kwa hapa Bongo. Sidhani kama kuna DJ ambaye amefanya kitu kama yeye. Kwa hiyo alivyo ni face, mimi na wenzangu hawajafanikiwa kufika kutokana na majukumu, lakini alivyo tu face akatuambia vision yake na akatuambia lengo na dhumuni kwa nini anataka kufanya hichi kitu. Tuliona ni kitu ambacho baadaye kinaweza kikawa na faida kwa mziki, nisema wa Tanzania hata wa Afrika kwa ujumla, kwa sababu kitu ambacho tumekifanya ni kitu ambacho kimezoeleka kufanyika nje huko, yani hapa Bongo hakijawahi kufanyika. Kwa hiyo ni wazo ambalo lilikuwa ni zuri na likatuvutia, tukaamua kufanya kazi. So kwenye hii kazi ambayo sasa hivi inaenda kuwa released, kama ambavyo tunajua ma DJs huwa wanapiga nyimbo ambazo tayari zipo zimeshafanywa na wasanii. Kwa hiyo sasa ili kuleta ule utofauti, like I'm MQ, every DJs played the songs ambazo za wasanii zishafanyika, mimi natengenezaje huo utofauti? Umeona? Kwa hiyo yeye akaona kuwa ni bora tukawa zile beat zimekuwa extracted alafu zinafanywa live, nyimbo zile zile ambazo watu wamezoea kusikia ma DJs wengine wanazipiga zikiwa tayari zimesharekodiwa. Sasa sisi tume extract mabiti na tunazifanya live, like watu wanaona kwamba hawa watu wanaimba nyimbo fulani, huku DJ akiwa anafanyaje, ana mix.
Na mzee sio live tu, ni live yenye vibe.
Live yenye vibe.
Yeah, kwa hiyo yeah.
Yeah.
Ukisema live yenye vibe namaanisha?
Ya, kama tunavyojua mziki anaocheza DJ lazima uwe wa vibe.
Okay, hii ni live version ya DJ, ni ambayo imetengenezwa na DJ. Kumekuwa kuna hii changamoto ya wasanii wetu kushindwa kuperform live. Mnafikiri nyie mnakuja kuziba hilo gap?
Oh, kabisa. Kabisa. I guess siwezi kusema kwamba wasanii wetu wanashindwa kuperform live, by the way, kwa sababu wasanii wa Tanzania ni wasanii ambao wanafanya vizuri na lazima tuwape credits zao kuwa wameupeleka mziki wa Tanzania mbali sana. Yaani hadi sasa hivi tunasikika kimataifa, kwa hiyo they've done a great job.
Tunaongea kuhusu show za live, tumekuwa tukiwakosoa mara nyingi, tukiingia huko mitandaoni tunakutana na hizo comments.
Yeah. Yeah.
Kuna show ilifanyika Zanzibar, tuliona lile balaa, watu walisemwa vibaya. Kifupi ni kwamba Watanzania hawakuwa wameenjoy na ile show.
Hawakuamini.
Na tangu hapo tumekuwa tukikosa sana credits za kwamba Tanzania tunafanya live performances.
Fanya live.
That's why nimekuja kuuliza nyinyi hapa, mnafikiria hiyo live yenye vibe inaweza ikaja ikaziba hii gap ambayo tunayo sasa hivi?
Mimi Keda nikusaidie kitu kimoja. Mimi nikusaidie kitu kimoja. Mimi binafsi niliona ile show ya Zanzibar ambayo imefanyika. Watu wengi sana walisema okay, unajua wasanii wetu sisi ni wazuri sana. Umeelewa? Lakini inapokuja kwenye swala la live mzee, swala la live mzee sio mchezo. Yaani live sio kutoka tu hapo umekurupuka, yani uko usingizini au umetoka umeota huko kwamba naimba live unataka uje kuimba live hivi. Live ni live, live sio ndoto. Unajua live ni live, sio ndoto. Kwa hiyo kama msanii alikuwa ameimba vibaya kwenye show ya Zanzibar, nafikiri tu labda hiyo siku na kuna vitu vingi. Unajua labda atakuwa upepo, hajazoea labda kufanya show kama hizo za beach kama vile, kwa sababu show kama zile ile ilikuwa Ibiza ile. Unajua kwa sisi DJ show kama zile za kwenye nini inakuwa Ibiza. Kwa hiyo kuna watu wako mtaani bro, na kwa pia I swear, kuna watu wako mtaani, kuna vijana wako mtaani mzee, wanaimba kushinda hawa wasanii wetu wakubwa ambao tuna na nini. Umeelewa? Yaani kuna vijana wanaimba live, wanakuchapia live mpaka mwenyewe unachanganyikiwa. Hata uamshi hapo.
Unaongea kuhusu vijana ambao wanaimba kuzidi hawa wasanii wetu wakubwa. Na mimi nitarudi kwako kama DJ.
Ukiwa kama DJ ambaye unakuja, tunatakiwa tukuzingatie, bado huna lile jina ambalo watu wanataka kuliona kwenye platforms kubwa. Unafikiri shida inakuwa wapi? Tunakuwa tunachelewa kupata majina mapya makubwa. Mfano, kumtambulisha MQ kama superstar DJ ajaye inakuwa ni changamoto sana, lakini ni rahisi kuendelea kuwa treat ma DJ wakubwa ambao wamekuwepo muda mrefu kama ni watu ambao tayari washajiwekea nafasi yao kwamba hizi ni territory zetu tunamiliki. So wewe unafikiri shida iko wapi inakuwa ni changamoto hivi hasa kwa industry kama yako kama DJ, kutengeneza jina jipya la DJ inakuwa inachukua muda mrefu sana kumpata DJ mpya ambaye anakuwa na mamlaka?
Cha kwanza, mamlaka ni kitu kizuri sana. Cha kwanza, unajua ni kitu kizuri kwa kila mtu. Hata wewe mwenyewe pia ukiwa na mamlaka utafeel comfortable sehemu yoyote ile. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafikiri tu ni macho ya watu ama macho ya wa DJ ambao wako juu. Umeona? Ni wanataka sana mamlaka badala ya kusikiliza kitu kizuri na kukipa bless kwamba okay, MQ ni mzuri au DJ fulani hivi ni mzuri, akienda kwenye show zake anapiga sana, watu wana enjoy na nini, dogo ana kitu. Umeona? Lakini hawawezi kukupa hiyo platform hivi moja kwa moja. Like, wenyewe wanasema kizazi cha sasa hivi labda kitakuwa kina wanapiga sana sijui ya mapiano, lakini ndo muziki. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri tukipendana sisi wenyewe kama DJ, kwa sababu soko la DJ unajua limepoa kabisa. Tukiwekana upendo, ushirikiano, wale ambao wako juu na ambao wako chini, mtu akiweza mpe.
Kwa hiki unachoniambia ni kwamba DJ industry haina ushirikiano.
Ina ushirikiano, DJ industry ina ushirikiano, lakini nafikiri kuna namna fulani hivi bado tunatakiwa tukuongeze ushirikiano wetu. Yaani bado ushirikiano wetu uko chini sana.
Umewahi kumapproach DJ mkubwa akakukataa?
Tumewahi, nimewahi, yeah, nimewahi.
Umewahi? Ilikuwa ni, unaweza usiniambie ni nani, lakini ningependa kujua hiyo story ilivyokuwa.
Nafikiri tulikutana katika mazingira ya kazi. Tulikutana katika mazingira ya kazi, nikamwambia bwana bro, natakiwa tufanyie kitu ambacho sisi ma DJ tumepoa sana kwa hapa Bongo. Wasanii mara nyingi ndio wanakuwa wanafanya matukio, lakini sisi pia ni wanamuziki. Kwa hiyo natamani tufanye kitu, natamani tufanye kitu hichi, hichi, hichi na hichi ili mradi kuipeleka hii tasnia yetu ya DJ. Unaonaje bro? Basi poa, nitakujibu kesho, sijui na nini na nini. Umeona eh? Kwa hiyo tulivyoachana pale tukapeana namba ya simu. Kila anapopiga simu, simu haipokelewi. Natuma message, message hazijibu. Nikaja kushangaa kitu kile kile ambacho nilikuwa namwambia yeye akakigeuza akatumia kwa namna nyingine. Sasa huo ndio ushirikiano ambao tunasema tumeukosa pia.
Ulifanya nini sasa baada ya hiyo tukio? Ulimchukulia hatua yoyote au ulipotezea?
Wanasema mpende adui yako.
So ulichagua kumpenda adui yako.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi imekusaidia nini?
Imenikuza.
How?
Imenisaidia kwa sababu mpaka sasa hivi kwanza imenisaidia kule ukomavu. Umeelewa? Ukomavu wa hiyo kitu, kwa sababu huwa vitu kama hivyo vinatokea. Vipo, sio kwenye industry yetu ya DJ, lakini vitu kama hivyo pia vinatokea sehemu yoyote ile. Kwa hiyo nimejifunza kuwa makini na vitu vyangu, nimejifunza kufanya kazi yani mzuri.
Ili kukatisha tamaa.
Hakunikatisha tamaa, kwanza ndio ilinijenga. Ilinijenga kwa sababu hivyo vitu vinatokea. Kwa mimi kama binadamu natakiwa nipitie hivyo vitu. Unajua? Yaani lazima nipitie hivyo vitu. Unajua hamna wanasemaje? Wanasema huwezi kuwa perfect kama hujafanya kosa. Ni lazima ukosee ndio ujifunze. Na mtu akikufanyia ubaya, mtu yoyote yule akikufanyia ubaya usimchukie. Epukana naye. Wewe fanya kazi zako. Kwa hiyo ikanijenga hiyo, nikaona okay, kumbe natakiwa kufanya kazi zangu mzuri kwa sababu UDJ unajua unaonekana, eh? Yaani UDJ unaenda na unafanya live pale, watu wanakuangalia na watu wametoka nyumbani kwao wameacha watoto zao wanawapigia kelele, alafu wewe tena uende pale uwapigie tena kelele. Umeelewa?
So tumezungumzia changamoto za utambulisho wa DJs wapya.
Na wewe unakuja kama mtu ambaye unajitegemea na unataka nafasi yako kwenye industry. Ni kitu gani ambacho unaweza kushauri mifumo ambayo inawasaidia nyinyi kupata hizi nafasi za kuendelea kushine? Kitu ambayo unaweza ukapendekeza kwamba unafikiri kikiwepo kitu kama hiki, ni serikali au ni taasisi maalum ambayo inaweza ikasimamia huu mchongo, nafikiri DJ industry inaweza ikawa ni kubwa na ikajazalisha ajira nyingi tu.
Kwa kweli mimi nafikiri serikali iangalie na isimamie. Unajua tuna BASATA, lakini nafikiri DJs wengi pia hawajaenda kujisajili BASATA pia.
Oh, hivyo na DJ mnatakiwa kujisajili BASATA.
Yeah, DJ anatakiwa tujisajili BASATA.
Unajisajili kama DJ.
Yeah, kama DJ. Yaani ni unajua ni industry ya entertainment hii. Mchezaji, mwanamuziki, mchoraji anatakiwa kujisajili kwa sababu ni tasnia ya entertainment hii tu ambayo tuko nayo. Kwa hiyo DJ pia anatakiwa ajisajili, mchezaji, msanii anatakiwa ajisajili. Umeona? Kwa hiyo atajisajili wewe mwenyewe unavyotaka. Kwa hiyo utaenda pale DJ, lakini category ni moja. Iko tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna mwanamuziki, kuna DJ, kuna mchezaji, lakini category ni hiyo moja kwa sababu zote ni burudani.
So turudi hapo kwenye kitu ambacho unataka kibadilike. Unataka kuona nini kinafanyika ili DJs muonekane ni watu wa maana?
Mara nyingi sana inatokea tunakosa haki zetu muda mwingine kwenye bar au kuchukuliwa poa sehemu zozote, bar, club, kwenye event, kuchukuliwa tu ile poa kwamba bwana unajua. Lakini kitu kikubwa ambacho tunakifanya DJs yani ni kikubwa kwa kweli. Tunafanya kitu kikubwa sana. Tunafanya vitu vingi na kikubwa sana kwenye hii tasnia ya muziki. Kwa hiyo mimi nashauri serikali ingeangalia tu namna gani na sisi kutunyanyua ama kutusimamia katika hizi kazi zetu, kwa sababu sisi tunafanya DJ, tunaweza tukasafiri pia na kupeperusha bendera ya Tanzania.
Nani DJ ambaye ukimwangalia kazi yake na kufanya unapata hasira?
Wapi sasa, Bongo ama?
Sijui.
Mimi namwangalia Black Coffee. Mimi sina DJ yote ambaye.
Only Black Coffee.
Yeah.
Bongo hakuna DJ.
Mimi mwenyewe, Bongo ni mimi.
Yaani baada ya Black Coffee ni wewe.
Bro, yani mimi kwenye muziki wangu bro.
Why Black Coffee?
Kwa sababu wale ni watu ambao wako serious na kazi zao wanazozifanya. Yaani muziki wao uko serious sana. Yani wako serious wa Bongo.
Wabongo hawapo serious.
Lakini umezungumzia kwa sekta ya DJ na nikakuuliza wa Bongo au wa hapa. Ukaniambia wowote. Kwa hiyo nimechagua ambao wewe umeniambia.
Yeah, ndio ukasema unafikiria Black Coffee ni bora zaidi. So nataka kuelewa, yes, kwako wewe, huu ni mtazamo wako.
Kwa mimi. Okay.
Ndio nimetaka kujua ni nini kinakuvutia zaidi kutoka kwa Black Coffee.
Black Coffee ni mtu ambaye kwanza ni ana Mungu ndani yake. Alafu ni mtu ambaye anafanya kazi zake pia perfect sana. Unaelewa? Na anafanya mziki tofauti kabisa. Unajua kuna ule mziki ambao unaweza ukausikia kwenye masikio kila siku, unausikia kwenye masikio ya watu. Kila siku lazima usikilize. Nikikwambia unitajie hapo sasa hivi utanitajia Bongo Flava, Nigerian, Afrobeat, utanitajia sijui ya mapiano. Ni muziki ambao tayari ipo. Lakini Black Coffee anacheza muziki wa deep house. Anacheza Afrobeat. Yaani ni muziki ambayo ni huwezi kuisikia. Yaani kwanza utajiuliza huyu jamaa ametengeneza itengenezaje.
So hiyo ni sababu unapiga sana mziki wa South Africa. Sababu nimesikiliza ile mixing umenisikilizisha, kuna wimbo wa Kiswahili mmoja, nyimbo nyingine zote nasikia ni nzuri.
Nikisema unajua mimi ni mbongo.
Wewe ni mbongo.
Mimi ni mbongo lakini mimi napenda muziki mzuri. Wowote. Uwe wa kibongo, uwe wa taifa lolote. Mimi napenda tu muziki mzuri. Nikisikia muziki mzuri, yani kuna kitu kinanifanya hebu nifanye hii kitu au niupige. Yaani kama kuna kitu kinaniwasha hivi kwamba huu muziki mzuri unauachaje, unapita hivi, alafu ni muziki mzuri.
Lakini nimesikiliza mixing yako hii ambayo unajiandaa kuirelease.
Amapiano ni muziki mzuri. Si kwamba tunafanya tu amapiano. Unajua ile ni live eh? Kama alivyosema hapo Gede.
Yes.
Si kwamba tunafanya amapiano. Mimi napenda tu, unajua kuna muziki tofauti kabisa napenda. Tofauti kabisa. Na upenda kwa sababu nasikiliza muziki mingi. Kwa hiyo sisi hatufanyi tu amapiano. Sisi tunafanya muziki ya aina yoyote. Kwenye ile project yangu ambayo umeiona, ile ni project ya live.
Kwa hiyo si ya mapiano tu, tunafanya mziki wa design yoyote.
Sasa unapokuja kwenye masikio ya Watanzania wanataka kusikia, unasema una promote muziki. So Watanzania wanategemea watakutana na Jmerod, watakutana na Harmonize, watakutana na Marioo, whoever watakuja kukutana naye, lakini wanategemea kwamba ni DJ Mtanzania. Kwa hiyo wanategemea kukutana na mziki wa Kitanzania ambao umepigwa live, ambao mara nyingi hatuusikii, lakini anapokuja kusikiliza project yako kama hii mpya ambayo unajiandaa kuirelease na umeitengenezea mazingira mazuri, tunakutana na mziki ambao sio asili yake Tanzania. Huoni kama hii ina kudiscredit, kukuonyesha kwamba no, huyu jamaa amefocus na West zaidi na South? That's why tunaweza tukasema kwamba sio DJ ambaye tunamtaka, kwa sababu ana promote muziki ambao sio wa kwetu.
No. Hiyo sidhani kama ni kitu sahihi kufanya hivyo.
Watu wanapenda muziki kama tumekubaliana kwamba watu wanapenda muziki, ni kweli, lakini kuna watu ambao wanachagua aina ya muziki wa kusikiliza.
Wanapenda mziki. Na okay.
Kuna watu huambii kitu kuhusu amapiano. Kuna mtu akisikia amapiano anasema hiki ni nini? Amapiano ni muziki ambao mtu yote anaweza kufanya. Kwa hiyo sioni kama anaupa kipaumbele. Unampa sababu gani mtu aamini kwamba hiki unachokifanya ni kitu ambacho kina nguvu kuliko fikra zake za kwamba amapiano ni muziki mwepesi, chochote kinaweza kufanyika, yeyote anaweza kufanya?
Aha. Sasa kwa hapo uliposema wewe, kumpa mtu sababu wa bongo kwamba aone kwamba okay, huyu jamaa hatufai kwa bongo, mbona bongo afa ana promote mziki wa mbele? Unajua watu watasema hivyo, lakini dunia sasa hivi ipo kwenye, yani inafanya, yani ipo kwenye trend sana. Sasa hivi mziki wa mapiano upo kwenye trend sana, mziki wa mapiano. Na sio mbaya, ni mzuri, upo kwenye trend sana. Lakini sisi tuna projects ambazo zinakuja, tumefanya Bongo Flava, nimefanya, yani nina project kama hizi ambazo nimeachia hizi, nimefanya Bongo Flava project 4. Hii nimeitoa ili kuonesha watu kwamba si hapa tu tunaweza tukafanya bongo, no. Tunaweza tukaimba mziki wa South Africa pia, mziki wao tuna uwezo tukauimba na tukaubadilisha kidogo, tukauwekea sisi sauti zetu, yani material kutoka Tanzania. Umeelewa? Na cha pili ni kwamba unajua sio kwamba ma DJ hatusupporti Bongo Flava. Sisi tuna, kama nilivyosema mwanzo, mimi na support muziki mzuri. Mimi nasikiliza sana Bongo Flava. Kuna ya Jay Melody, kuna Marioo, umeona, kuna Diamond Platnumz, umeona, kuna wengi ya kina Alikiba, wengi nawasikiliza. Yaani muziki wote. Na kuna wasanii wengine mimi nawasikiliza hata hawajajulikana, ila mimi nao muziki huo nawasikiliza. Kwa hiyo
Kwa hiki unachokifanya, unafikiri unawezaje kuunganisha tamaduni za haya mataifa tofauti wakakuelewa kama DJ ambaye unatakiwa kuwa supported na pande zote mbili?
sisi ni Africa.
We are Africa, si ndio?
Yeah.
How are you going to convince hawa watu ambao hawakujui, lakini unajaribu kufanya kile ambacho unahisi wanakipenda? Sasa mimi ni Mtanzania, niko hapa na promote muziki wenu, nahitaji kupata nafasi ya kufika hapo kwenu ili mnielewe kama DJ wa kuzingatiwa.
Kama nilivyosema na project nyingi.
Unatumia mbinu zipi?
Mimi nafanya, unajua mimi napiga club live, eh?
Nje ya club una connect vipi na watu?
Nje ya club ni pale pale ninavyo connect kwenye social media pia, au pale club inawezekana mtu akapiga muziki mzuri yuko pale club akaona okay, bwana huyu DJ nimempenda, kwa anakujua pale, anaenda kumwambia mwenzake, bwana jana alienda club fulani, bwana kuna DJ alipiga mawe, alipiga mawe vibaya mno. Kwa pale jina linakuwa natembea. Na pia kwenye social media pia kwa project kama hizi ambazo nazifanya, naweza pia nika connect na watu tofauti tofauti kupitia project hizi ambazo nazifanya, kwa sababu sio mwisho, ni tunaendelea.
Nafasi ya social media kwenye ukuaji wako ipoje?
Ni kubwa sana. Kubwa. Kwa kweli kwa upande wa hizi social media zetu za Bongo, ziko vizuri sana. Yaani kama hivi mwenyewe nimekuja hapa simulizi, yani ni ziko vizuri sana, zinafanya vizuri kupromote muziki wa Bongo kama sisi DJ ambao tunapo promote, nafanya vizuri, ni kubwa, nafasi kubwa sana.
Naongelea wewe kama matumizi yako binafsi ya mtandao, katika namna ambavyo unajipeleka kama DJ kwa watu ambao hawakujui, unavyowasiliana nao mtandaoni, inakusaidiaje kukua? Inakusaidiaje kukutana na watu? Unawezaje kutengeneza connections mpya kupitia mitandao ya kijamii? Na hii inaweza ikamsaidia mtu mwingine pia ambaye yupo kwenye industry kama yako, anataka kuna nafasi ya kuweza kufika angalau pale ambapo umefika. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni password kwa wadogo zako na ndugu zako wengine ambao pia wamekutangulia, lakini wanaweza kawa hawana hiyo access ambayo umekuwa nayo mpaka sasa hivi.
Mimi inanisaidia sana kwa sababu kazi zangu zote mimi huwa naziweka mtandaoni. Umeona, kazi zangu zote naziweka mtandaoni, lakini cha kwanza kabla ya hiyo kazi, kabla ya social media kwanza, kitu cha kwanza kwanza ni heshima. Unajua ni heshima ya kazi, hicho ndio kitu cha kwanza kabla ya social media. Kwa vijana ambao labda wanakuja kama mimi, umeona, ni heshima kwanza, kuheshimu watu, alafu wajitahidi kufanya kazi. Wanapofanya kazi, zile kazi zao zote wahakikishe wanatoa kazi quality na kuzipeleka mtandaoni. Yaani wawe karibu sana na mtandao, kwa sababu sasa hivi dunia ipo mtandaoni. Mazee, dunia sasa hivi iko mtandaoni. Kila unachokifanya ukiona kwamba hiki ni kizuri, basi wajitahidi kuweka, lakini wasifanye fanye tu, no. Wachague kitu kizuri ambacho wanajua hiki, bidhaa hii nikiipeleka sokoni inaweza ikanifikisha sehemu. Kwa hiyo ni lazima uchague bidhaa ambayo unaipeleka sokoni.
Una plan ya kufanya mixing na watu wakubwa? I mean wasanii wenye majina makubwa ambazo una plan kuzifanya katika mfumo gani?
Yeah. Yeah.
Kama nyimbo, kama mixing, kama mixtape, ni kitu gani ambacho unatamani kufanya na nani unatamani kufanya naye?
Mimi nitakuwa nashirikisha wasanii kwa sababu kidogo ni si muimbaji sana.
Yeah, hicho ndio kitu ambacho najaribu kukuuliza kuelewa.
Yeah, kwa hiyo yeah, nitashirikisha wasanii wengi sana kwenye nyimbo zangu ambazo zinakuja. Yeah, na nitasimama pale kama DJs, kama vile DJ Khaled anavyofanya. Kwa hiyo nitashirikisha wasanii wakubwa na wasanii ambao na wish kufanya nao. Bwana Simba ndugu yangu. Simba, kuna Mario, kuna Alikiba, kuna J Melody, Harmonize. Yani wasanii hao nafikiri wanatosha kwa mimi kufanya nao kazi. Na wish sana kufanya nao kazi wasanii hao. Yeah, sababu ni wasanii kidogo ambao hata wewe mwenyewe unajua wako vizuri kidogo. Kwa hiyo nafikiri hao ndo wasanii ambao na wish kufanya nao kazi kwa sababu wanafanya vizuri kiukweli.
Ni kitu gani cha mwisho ambacho unaweza ukamwambia mtu anayekuangalia sasa hivi ambaye anahisi amekata tamaa, hawezi kuwa DJ tena, amekataa kabisa, anasema hapana, mimi siwezi haya mambo, nimezunguka sana, naona kama napoteza muda.
Yeah. Maisha ni kukaza. Maisha ni kukaza. Yaani
Nawezaje kukaza na nakataliwa kila upande?
unapokataliwa ndo unapokubaliwa mzee.
Sio kama natakiwa kubadilisha career hii, naona kama inanikataa, inabidi niachane nayo.
No. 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 Kuna mzee wangu mmoja nilimuuliza siku moja bwana, nikamwambia bwana mimi nataka nimwache mke wangu. Akasema kwa nini? Nikamwambia mimi mke wangu simpende. Akasema hamna, wewe mpende mke wako. Kwa hiyo penda kile kitu ambacho unakifanya. Yaani usikate tamaa. Ukikataliwa nenda tena. Ukikataliwa rudi tena. Ukikataliwa rudi tena. Hakikisha unavorudi ukipata nafasi, yani ifanyie kazi, usiipoteze. Yaani ukipata nafasi moja tu pale, hakikisha kama mimi mfano, mimi bro ukija kwenye show zangu, mimi ni DJ ambaye naweza nikatengeneza hisia. Yaani ile club au lounge au event, kwenye event uwanja nikauteka kihisia kupitia mziki. Sipigi kelele kwa sababu mimi kwenye page zangu ukiangalia mimi, yani page yangu mimi imejaa kazi, haijajaa vichekesho. Kwa sababu mimi sio Tex Dula wala sipigipigi kelele. Watu wanataka kusikiliza mziki. Unajua, yani unavyoenda kupiga mziki, watu wanataka kusikiliza mziki, wanatoka nyumbani kwao, hizo kelele watoto wao wenyewe wanawapigia kelele au wake zao au wanaume zao, ndio maana wanatoka huko nyumbani kwao wanakuja pale kusikiliza mziki. Kwa hiyo mimi ni DJ ambaye naweza nikateka hisia za watu kupitia mziki.
So hii project yako mpya inatoka lini?
Hii project bana nafikiri itatoka soon. Inatoka wiki ijayo. Nafikiri wiki ijayo Jumatano project itatoka.
Itakuwa inapatikana wapi?
YouTube. Mtatufuatilia pale YouTube kwenye channel yangu ya YouTube inaitwa DJ MQ. Ukiandika DJ MQ utakutana na mawe. Yaani ukiandika tu DJ MQ pale utaniona pale, utakutana na mawe, utachagua mixtape yako wewe mwenyewe. Na kwenye Instagram pia natumia hivyo DJ MQ TZ, DJ MQ TZ kwenye Instagram.
Na booking yako inafanywaje?
Maelezo yote ya booking yako pale, lakini kila kitu kwenye kipo pale kwenye bio yangu kwenye Instagram. Lakini pia unaweza ukanipigia simu mwenyewe 07 15 13 21 42. Narudia 07 15 13 21 42.
Shukrani sana. Huyo alikuwa ni DJ MQ, mmoja kati ya ma DJ makini sana ambao ukipata muda wa kusikiliza mixing za mziki mzuri, nenda YouTube tafuta DJ MQ.
Yeah.
Sikiliza mziki wake, then mtafute Instagram, mwambie kile ambacho umependa kuhusu mziki wake. Jina langu ni Enki Frenki, tulikuwa na mahojiano maalum pamoja na DJ MQ ambaye alikuwa ameambatana na msanii wake Kaidan.
Kedan. Bwana, watu wanaimba hawa.
Watu wanaimba, tunataka kuona maajabu.
Hebu piga moja kwanza Kedan hapo. Piga piga abelele.
Okay.
Au unataka kupiga Kiswahili?
Naonyesha uwezo wa live.
Yoyote Kiswahili ama ni?
Kwani usitupigie ile tumesikia ule.
Okay.
Bambelela mgani wami,
Belela ngani wani.
sofumelela izwangami,
La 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 la.
letonge yetu sinikiwe, sobu ya sasa ngamanya mandra.
Ya sasa
Bambelela mngani wami, sofumelela izwangami,
sikia watu hao.
letonge yetu sinikiwe,
Say wo.
Tisha sana.
sobu ya sasa ngamanya.
Hapo mzee, kitu kimoja cha kumalizia, kitu kimoja. Mimi sio DJ ambaye napiga make, yani si mchekeshaji, mimi ni DJ.
Umerudia hiyo.
Na hakiki, yani nataka okay.
Dakika moja uinyooshe vizuri.
Mimi nataka nikunyooshe vizuri. Mimi si mchekeshaji wala mpiga kelele. Ukitaka kupiga kelele ningeshirikiana na akina Ndaro. Yaani mimi ukija kwenye anga zangu.
Wale hawapigi kelele, wanafanya kazi yao kama wachekeshaji, tuiweke sawa hiyo.
Okay. Sawa. Mimi si mpiga kelele, basi niseme hivyo.
Wewe sio mchekeshaji au wewe sio mpiga kelele.
Sio mpiga kelele wala sio mchekeshaji nikiwa kwa show zangu. Watu wanahitaji muziki. Nikifika kwenye show zangu, ukipata nafasi ya kupiga muziki kama DJ, ukipata nafasi ya kupiga muziki, piga muziki, acha kupiga kelele wala kulukaluka pale jukwani. Piga muziki, watu wa enjoy. Usiingilie kipaji cha watu, kwa sababu kwenye kuchekesha kuna akina Tex Dula anafanya vizuri vibaya mno. Wanachekesha sana. Ukitaka kuchekesha utaingilia kule. Maana naona peji za watu nyingi sana sasa hivi hawafanyi kazi tena. Ukiingia kwenye peji huoni kazi. Vichekesho. Sasa unajiuliza, sasa huyu ni Tex Dula au huyu ni DJ MQ?
Tumeambiwa comedy inalipa kuliko muziki sasa hivi.
Sasa ukitaka kwenda sasa usiingilie. Unajua riziki ya mtu ni riziki ya mtu bro. Usitaki kuingilia riziki. Sasa tukisema wote hapa tuwe wachekeshaji, ndugu yangu, inakuwaje? DJ ni DJ, mchekeshaji mchekeshaji.
Tunachekeshana.
Basi tuendelee kuchekeshana.
Kaidan pamoja sana. Diamond Platnumz amepiga kwa mara ya kwanza, amepiga tour moja kubwa sana nje ya Afrika.
Yeah.
Kapiga London, kapiga Manchester, kaenda kapiga Scotland. Pia kubwa zaidi amepiga Summer Jam, Hot 97 Summer Jam, tamasha moja kubwa kabisa ambalo limefanyika wiki iliyopita. Leo tumemwona Diamond kwenye Paris Fashion Week. Nadhani umekutana nayo hii, tulikuwa tunaangalia pamoja.
Yeah. Yeah.
So unafikiri impact ya haya yanayotokea kwa sasa hivi kwa Diamond Platnumz, unamuona wapi baada ya mwaka huu au muda mfupi ujao?
Kwa kweli namuona sehemu kubwa sana Diamond Platnumz bwana, mimi namuona mbali sana. Yaani ni msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri hasa hasa kwa Tanzania, kutoka kwa msanii kama yule ambaye anafanya vizuri kimataifa ni ngumu sana, lakini namuona sehemu kubwa sana baadaye kimataifa. Simuoni kitaifa, no, namuona kimataifa baadaye. Yaani namuona kama unavyosikia watu kama kina Chris Brown, sio kina nani nani, majina makubwa duniani. Sasa Diamond Platnumz mimi namuona mtu ambaye atakuja kusumbua dunia, si hapa, duniani.
Kuna hizi sauti za Diamond achongewe sanamu lake liwekwe sehemu fulani. Unaunga mkono hizo?
Wewe mzee, yani ngoja nikwambie kitu, yani ukitaka kumchukia Diamond Platnumz mzee, ukitaka kumchukia, kapime kwanza akili. Yani usimchukie tu, unakuja tu umetoka tu papa, umetoka nyumbani umeota, umetoka pale umeoga vizuri, umekula kipolo chako, unakuja unamchukia Diamond Platnumz mzee. Usimchukie hivyo. Pima kwanza akili ndio uje kumchukia Diamond Platnumz. Jihakikishe kwanza nina akili nzuri na nakuja mzee, unamchukia Diamond Platnumz una akili nzuri? Baba, yule ni simba kaka. Yule ni simba mzee, kimataifa, ni dunia. Yeah.
Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbushe tu wewe mwana SnS, unaweza ukapita pale Playstore ama App Store uka download application ya SnS Premium kwa ajili ya kusikiliza makala, taarifa mbalimbali na historia za watu maarufu ambao pia kuna mambo mengine ambao uliwahi kuweza kuyajua au hukuyajua kuhusu wao. Mpaka wakati mwingine tena, jina langu ni Yank Frank. Bye bye.